Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na FAHYMA Fahyvanny. Nataka nikusogezee hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini baada ya FAHYMA kuwa ameposti hapa video akiwa na RAYVANNY chumbani. Akiwa na RAYVANNY chumbani. Maisha ni mazuri kweli kweli. Nimekuambia FAHYMA sasa hivi roho yake imetakatika, roho yake ni nyeupe, roho yake haina kikwazo cha aina yoyote ile. PAULA tayari hayupo katika maisha ya RAYVANNY. Sasa hivi FAHYMA ndo kamteka RAYVANNY. Na RAYVANNY amependa kweli kweli. Yaani sasa hivi RAYVANNY amerudi na upendo mzito kuliko hata ule wa mwanzo. Sasa baada ya kuwa bwana hizo video zimepostiwa na FAHYMA wakiwa chumbani na RAYVANNY, huyu akaja akasema kwamba we shogangu ana enjoy bwana penzi mpaka kaanza kunenepa. Ai, anasema hivi vidole vya bwana hapana. Akaweka emoji ya kucheka kwamba vidole vya bwana havijakaa sawa, lakini ndio hivyo. Wanasema FAHYMA ana enjoy penzi mpaka ameanza kunenepa. Huyu akaja akasema wangekuwa warefu hawa watu jamani tungekoma. Jamani, kwani ufupi ni ukirema? Ufupi ni ukirema, sio ukirema. Huyu hapa anasema eti wangekuwa warefu hawa watu tungekoma. Huyu akaja akasema kwamba haenjoy penzi hapana, kinachompa na kwamba haenjoy penzi hapana, kinachompa amani ni PAULA kuwa na MARIOO. PAULA angelikuwa hayupo kwenye mahusiano asingejishogononga hivyo. Anasema kwamba asingekiamini, kwa hiyo asingejiamini, kwa hiyo amani yake ni mahusiano ya dada PAULA. So huyu hapa ndicho anachokisema kwamba bwana FAHYMA anaenjoy kwa sababu PAULA yuko na MARIOO, lakini kama PAULA angelikuwa single basi asingekuwa anaenjoy kiasi hicho, kwa sababu angejua muda wote saa yote RAYVANNY anaweza akarudi hapo. Huyu akaja akasema upo vizuri sana msemaji usiyekuwa na ex, kwa sababu kwamba yani FAHYMA ni wazi kabisa anafanya mambo kwa kupania sana na yatamkosti sana, niko pale nimekaa. Yakaja akasema Mwenyezi Mungu asimame na nyie milele. Anasema mlee watoto wenu pamoja. Yakaja akasema enjoy, huyo ni baba watoto wako. Anasema kwamba waizi wamekoma. Yakaja akasema yani hiyo filter mpaka RAYVANNY kawa na mkono waki. Yakaja akasema ni mweupe sana huyo dada, sema tu hampendi lijulikana moja kwamba humpendi lijulikane moja, okay. Yakaja akasema kwamba penzi ni moto, kwa sababu kwamba wow so nice. Yakaja akasema kipozeo. Eti kipozeo kama kipozeo. Jamani, hebu tuangalie hapo video.
Mama umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha, oh. Baby waonyeshe cheko cheko, wape mideko deko, we mzuri, filter na makeup waachie wao. Oh, baby umenifungulia dunia ya mapimo, umelainika, umeumbika, umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha, oh. Baby waonyeshe cheko cheko, wape mideko deko, we mzuri, filter na makeup waachie wao. Oh, baby umenifungulia dunia ya mapimo, umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha, oh. Baby waonyeshe cheko cheko, wape mideko deko, we mzuri, Filter na makeup waachie wao. Ooh, baby, umenifungulia dunia ya
Navyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi mpaka nife na yeye. Anavyojua mapenzi sijaona kama yeye, kumkosa siwezi.
Mwambieni ila yeye, mwambieni ila yeye. Ati simtaje jina, anajijua jijua, kiboko yangu
Navyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi mpaka nife na yeye. Anavyojua mapenzi sijaona kama yeye, kumkosa siwezi.
Mwambieni ila yeye, mwambieni ila yeye. Ati simtaje jina, anajijua jijua, kiboko yangu
Navyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi mpaka nife na yeye. Anavyojua mapenzi sijaona kama yeye, kumkosa siwezi.
Mwambieni ila yeye, mwambieni ila yeye. Ati simtaje jina, anajijua jijua, kiboko yangu anajijua.